The best thing, eh? Mwenye namba alipatikana na aka accept namba ni yake na akaomba itoke kwa mitandao, lakini mimi nimeisambaza hiyo namba kama mshirika religiously.
Hiyo kusambaza ndio imefanya mpaka tukapata bwanake.
Mimi nilikuwa kazini, I was, eh?
Hata mother-in-law wake amepatikana, hata mother-in-law wake tuko na namba ya bwanake na mother-in-law wake. Ngoja, hii kesi itakuwa interesting guys. Huyo 37 anapatikana, wapende wasipende. 37 anapatikana.
Lakini sasa hii sijui ni Airtel, sijui ni Celtel, ni laini gani hii lakini?
Ni Equitel. Hii ni Equitel ama
Equitel si ni ya benki?
Oh, ni Airtel kweli. Zile baridi ni Airtel. Ni Kencell. Kitambo ilikuwa Kencell, ikakuja ikakuwa
Na kuna ingine ya Telecom. Sasa mumejuaje sio Telecom ni Airtel?
Huko kwa DCI.
Oh. Johnny. Johnny, Johnny, hiyo jina tuichukie kuanzia leo. Chochote tu kikipita kinajiita Johnny, tunakishuku.
Umewahi kosana na mtu pia? Okay, DK. Nimewahi kosana na mtu 2022. Alikuwa rafiki yangu. Alafu nani mwingine nimewahi kosana naye guys? Alafu huyu mwingine mwenye bana, huyu mwenye alikuja juzi na tujakosana. Nilimchangia mtoto akaenda shule. Ndio watu walikuwa wakisema Diamond ni huyo. But huyo nilimchangia mtoto akaenda shule. Sasa si huyo, hata hajui Mombasa, hata sijui kama anajua mambo ya
Hata hajui namba ya UK inaanza na ngapi.
Hata hajui, hata yuko UK yako huko Shagoja hajaifika town. Huyo ndo mtu mwenye tulijibizanako na yeye. Lakini DK nimekuja kugundua kwamba niko na maadui tu wengi. Kwa sababu hata kuna mmoja alikuwa moderator wangu. Huyo moderator jana alikuwa kwa live. Nitapost DK. Hiyo live ya jana nitapost, mtaona vile everything how it started. Hakuna kitu naficha DK. Hakuna. Hakuna mtu nataka ati niende ashikwe. Mimi mwenye nataka tu ni mwenye huyo wa 37, huyo wa 07 ati huyo ndo nataka. Huyo ndo nataka tu mwenye alikuwa akinitukana akisema ataua mtoto, huyo ndo nataka. But kuna mzungu amenitumia, alinithreaten. Lakini ananithreaten anataka property zangu. Na pia nimemrecord. Sasa huyo naye ni kama ako interested na property, haiko interested na mtoto. So unaona?
Huyu anataka akufunge jela, utumie pesa, yani upishane na yeye kama uko tayari, and then you will lose everything. Yani ni kujieleza tu, ajui kujieleza. Anasema uko na mtoto, uko tayari kupoteza kila kitu.
Hapana, alikuwa anataka, acha kwambie. Alikuwa anataka ati hiyo mali yangu, unajua sasa, unajua mtu akikushtaki unaenda unamlipa mali yako. Hivyo.
Eti we una mali, mi nina mali, unapingana na mimi. We uko na mtoto ama watoto na mi niko na mtoto. Uko tayari kwa hii safari? Kama uko tayari usitaje majina ya bibi yangu. I think that was the shake up. Lakini na mimi kitu nitakwambia wangu mtu, hii vita ya hawa wasichana wawili, hata wakati ile tulisema waache wasolve peke yao, kwa sababu walikanyagana equally. Sasa huruma yako isije ikakufanya ukadrown.
Mimi
Yes.
Thank you, Nani. Mimi mwenyewe nina zangu, lakini nime hiyo message vile mmeshinda mkiniambia kama kuna mtu ndio nimetaka niwapatie hiyo sauti yake juu nilimrecord. So kama nitaulizwa kuna mtu mmekosana na yeye, huyo pia nitapeana hiyo story. Kwa sababu ndo watu wenye watachunguzwa, sini line zao zitachunguzwa kama zina connect. Si ndio jamani?
Yeah.
Mimi wakiniuliza ni line zao zitachunguzwa kama they connect in any way.
Yes.
So kama zina connect ole wao. So mimi Mkiniuliza nitapeana hiyo voice message pia nilirecord. Huyu pia nitapeana, huyu pia nitapeana kama there are people who are communicating.
Yeah. Yeah. Kama huyo msichana wa UK ako na connection ya hizo line up, then yeah.
Thank you, Joy Daniels. We will see, my love. God will open ways and we will know the truth. Mimi hata kwa hizo voice message mnasikia namwambia si wewe, wewe uko Germany. Si ati niko na beef, hata udem simjui.
Sasa si unajua yeye anatumikwa.
Simjui. Hiyo namba ndio ililink that person.
Huyu anatumikwa.
Vile hiyo namba ingelink kwa Germany Queen.
Anatumikwa. Na alikuwa anatumikwa akijiona ako mbali hatafikiwa.
Anatumikwa. Yeah, hata fikiwa ya kwa sababu hata alisema "Ah, ah, ah, hata watu wenye wako hapo wanakujiwa." You see? Kiburi ilikuwa sana, guys. Mara anasema ako Kenya, mara anasema ako Germany. Sasa mimi nilikuwa na guess wapi uko wapi. I've seen, my love, I've seen Joy. I responded. I saw and I responded, sweetie. Unajua mimi shida yangu sijui kuongea polepole, ndo watu wanaweza ona nadanganya.
Ah, ah.
Naongea hivyo na sauti, guys.
Wewe umesema mambo yote yameonekana kwa mwangaza, na hiyo ndio vizuri, lakini yule akakuja kukulilia hapo, mwenye anataka kukugonganisha na huyu vile anaongea na uchungu, akukupatia stori yote, na yule mwenzake alikataa, yeye hataki kuja wapi kwa platform kujieleza, kueleza story yake ya nini ya another side of the story.
Yeah.
So ikabaki ni huyu, ni huyu, ni huyu na vilio vyake.
Yeah.
Sasa wewe simama kama wewe.
Oh.
Kuna vitu vingine kama watu wawili hataki kuja pamoja, unasema kaeni kwa platform zenyu tukuje huko.
Yeah, kweli.
Mm. Juu hata mimi ninaona wameni drag in one of their things, na mi nikasema I can't kuwa shahidi wa uongo.
Kweli kabisa. Eh, Mi hata siwezi kuwa shahidi wa uongo jamani. Ah.
Eh. Ndio na mimi naendelea kufikiria how am I going to reveal this?
Yeah, I know.